Anza.
Bosi, Lydia alipotea tangu juzi na hii sio kawaida.
Toa sauti unapoongea na mimi.
Lydia alipotea tangu juzi bosi, na sio kawaida yake. Mara nyingi huwa akilala nje na nyumbani ni lazima atanipa taarifa, lakini hii imekuwa tofauti.
Kuna ubaya mkinihudumia mwajiri wenu kama hivi mnavyo wafanyia wateja?
Hapana bosi, hakuna ubaya, ni sawa.
Lydia alizoea kunifanyia fanyia hivi na hayupo sasa. Nani ataweza kunifanyia tena hivi? Lazima uniambie kweli ni ujue kwamba nampataje. Lazima.
Nimesema ukweli bosi, Lydia alipotea kwenye mazingira hayo.
Unanifanya mimi sina masikio kiziwi. Nadhani sikusikia yote ulikuwa unamwambia Kevin Kumalija. Unahisi sikusikia? Umesikia? Umesikia. Kabla hii waini haijaisha kwenye glasi na hili jani halijakauka kwenye kiko, matarajio yangu utakuwa umeniambia ukweli wote kuhusu Lydia. Yuko wapi na ninampataje? Au kwa pamoja tunampataje?
Bosi, na hapa kweli sijui chochote. Bosi, kweli mimi sijui chochote kinachoendelea kati yao. Ile juzi alikuja Kumalija nyumbani, alikuwa anamtafuta Lydia na alisema atamfanya kitu kibaya, na ndio maana leo nilikuja ili kumuuliza.
Hayo ni ya kwako. Kwanza kwenye hili jengo ni nani amekupa mamlaka kwenda kumuuliza Kevin? Unajibebesha vyeo. Umepata wapi ruksa ya kwenda kuhoji mtu kama Kevin? Unajua hata kutumia laptop wewe? Tena mbaya zaidi, unamtishia kumpeleka Kevin polisi. Mwanza hii. Polisi na Nkwabi ni luksi na mkanda.
Nisamehe bosi.
HR, njoo ofisini mara moja. Polisi
Bosi, naomba unisamehe.
inakuingia akilini?
Sirudi tena.
Ulisteti nini mpaka